Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji, siku ya leo tutajifunza ahadi mojawapo ya Moyo Mtakatifu wa Yesu aliyomtokea Mtakatifu Maria Magdalena Olokoke. Alimwambia yeyote atakayepokea Ekaristi Takatifu kila Ijumaa ya kwanza ya mwezi mara 9 mfululizo, yaani Ijumaa za kwanza za mwezi 9 mfululizo, atampa neema ya kutubu kabla ya kufa. Ina maana atampa neema ya kutokufa adui wa Mungu. Kufa adui wa Mungu ni kufa kama hujatubu dhambi zako. Kwa hiyo ni ahadi kubwa na ya maana sana ambayo Yesu alimwahidi Mtakatifu Maria Magdalena Olokoke. Kwa nini alimwahidi ahadi hii? Alimwahidi ahadi hii kwa sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza, moyo wake wa upendo ambao umekuja kutukomboa. Yesu hapendi mtu yeyote apotee, bali kila mtu apokee toba apate uzima wa milele. Lakini sababu ya pili ni kwamba damu yake ilimwagika kwa ajili ya wakosefu. Licha ya kwamba Mungu amempa binadamu uhuru wa kuchagua mema na mabaya, uhuru wa kuchagua kwenda mbinguni au jehanamu, lakini bado moyo wa Yesu hauridhiki kwa jinsi ambavyo watu wanapotea. Kwa hiyo Yesu ameamua kushuka kutoka mbinguni kwenda kwa mtumishi wake Mtakatifu Maria Magdalena Olokoke ili kuweza kumuelekeza watu huruma yake, kwamba bado yeye ana huruma, bado yeye anatusaidia. Kwa hiyo ameweka option nyingine au ameweka sababu nyingine kwamba watu waweze kutubu dhambi zao, watu waweze kuacha dhambi zao, watu waweze kujiweka tayari. Na akasema kwamba atakayepokea mara 9 mfululizo, basi ameweka ahadi ya predestination kwamba mtu huyo hatapotea. Lakini sababu ya tatu ni kwamba Yesu anataka tuepuke jehanamu. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu anataka tuepuke jehanamu. Kwa nini? Kwa sababu jehanamu tunakwenda tusipotubu dhambi za mauti na moyo wetu usipomwelekea Mungu. Maelekeo yetu ni mabaya kiasi kwamba mara zote tunaelekea kwenye dhambi, mara zote tunavutwa na dhambi, mara zote tunavutwa na tamaa za kidunia, hivyo kwamba Yesu anaona uchungu kwamba tutazidi kupotea, tutazidi kuangamia. Kwa hiyo anaweka tena njia nyingine. Na katika masharti haya ya kupokea Ijumaa 9 mfululizo kuna mambo matatu ambayo unatakiwa ndugu mtazamaji uzingatie. Jambo la kwanza, kabla ya kupokea Ekaristi hiyo siku ya Ijumaa kila ya mwanzo ya mwezi, inatakiwa uungame. Inatakiwa uungame. Kwa nini? Tunapoungama tunapata neema ya utakaso. Tunapoungama sio kwamba tunaondolewa dhambi tu, lakini sakramenti ya kitubio imejaa neema ya utakaso. Ina maana tunapoungama tunakuwa watoto wapya. Tunapoungama tunapata neema za Mungu. Tunapoungama tunaifurahisha mbingu. Na maana Yesu amesema kwamba mtu mmoja atakapotubu basi mbingu yote itafurahi, malaika na mbinguni watafurahi. Kwa hiyo kitubio ni sakramenti ambayo ni ya muhimu sana. Unapoungama, kwa lugha nyingine, unafunga milango ya jehanamu. Mtu anayeungama anafunga milango ya jehanamu na anampa Yesu nafasi. Kwa hiyo ni lazima kuungama. Mtu anaweza kauliza, je, nitaungama kama sijatenda dhambi? Kuungama ni tendo la unyenyekevu. Kwa hiyo unapoungama, tuna dhambi ambazo tunazitenda kwa mawazo, kwa maneno, kwa kujua na kwa kutojua. Hizi zote zinaingia katika kundi la dhambi, yaani mioyo yetu. Kwa hiyo unapoungama pale, Mungu anakusafisha dhambi ambazo umezisahau na dhambi ambazo umezitenda, na unapoungama vile vile tunasafisha yale, tunaondoa mizizi ya dhambi. Kwa hiyo kuna faida, sio mtu akasema kwamba mimi naenda kuungama sijalaba, sijazini, sijaiba, sijafanya kitu fulani. Ni kweli unaweza kufanya vitu hivyo utakuwa hujafanya, lakini kuna maelekeo mengi maovu ambayo shetani anajificha katika, kwa mfano nia mbaya, mawazo mabaya. Kwa hiyo unapoungama vitu hivyo vyote vinasafishwa bila wewe mwenyewe kujua, vinasafishwa katika moyo wako, katika akili yako, katika roho yako. Na jambo lingine ni lazima uhudhurie misa kwa ukamilifu. Kuhudhuria misa ina maana una hiyo misa ya Ijumaa ya kwanza ya mwezi. Kuna baadhi ya makanisa wanafanya saa 11, wengine saa 9, lakini makanisa mengi wanafanya saa 12 au saa 12:30 asubuhi. Inatakiwa ujitahidi ufike kabla misa haijaanza, ili ushiriki mwanzo wa misa. Na katika misa kuna sehemu kuu mbili, kuna liturujia ya neno na kuna liturujia ya Ekaristi. Ni vizuri ukawahi ukaweza kushiriki vizuri liturujia zote mbili. Na jambo la tatu, upokee Ekaristi. Upokee Ekaristi. Unaona kuna hatua ya kwanza unafanya hatua ya kwanza unaungama, lakini hatua ya pili Unahudhuria misa, lakini hatua ya tatu unampokea huyo Yesu wa Ekaristi. Na Yesu katika hiyo unaona kwamba hiyo ahadi Yesu anayesema inafanana na maneno yake katika Biblia. Katika Biblia tukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 54 anasema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo hii ahadi ambayo alimwambia Mtakatifu Magalia Alacoque, unaiona kwamba ni ahadi ya uzima wa milele, kwamba amesema kwamba mtu atakayeungama, atakayepokea hizi, atakayefanya matendo haya, aungame, ahudhurie misa na apokee, hataweza kufa bila kutubu. Ina maana atahakikisha anapata sakramenti za mwisho. Kuna mifano mingi ambayo ya watu ambao wamefanya hivi kwa uaminifu na hawakuweza kufa bila kuungama. Nitakupa mfano mmoja. Kuna kijana mmoja alikuwa anaishi Marekani, alikuwa anaitwa Christus. Huyu kijana alipata ajali. Alipopata ajali alikaa hospitalini kwa miezi 3 bila kuongea wala bila kupata fahamu. Lakini maajabu ya Mungu, siku anapata fahamu kidogo, alisema nitieni padri, akaungama. Baada ya kuungama watu wakajua kwamba amekwisha pona, lakini siku ya pili akafariki. Unaweza kuona neema ambayo Mungu Yesu anatimiza ahadi hizi. Kwa hiyo leo nakushauri ndugu mtazamaji, ndugu Mkristu, sio lazima wengine watasema labda hii ni ahadi ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, lakini kwenye wokovu, mwenye njaa, ukiwa na njaa unakula chakula chochote. Haihitaji kwamba uwe umelipia hujalipia, lakini ukiwa na njaa unakula chakula chochote. Kwa hiyo sio lazima kusema kwamba mtu anaweza kusema mimi sio mwanachama wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, lakini ni kwa kila mtu anahitaji wokovu. Of course kwa mwanachama wa Moyo Mtakatifu wa Yesu ili ni sharti muhimu sana, lakini mtu yoyote ambaye anaweza kashiriki na akafanya kama Yesu alivyosema, anapata neema sawa sawa, awe mwanachama asiwe mwanachama. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, Mkristo mwenzangu, changamkia fursa hii. Jua kwamba moyo wa Yesu huruma yake iko hapa duniani. Yesu akiwa duniani anakuwa kama wakili, anakuwa mtetezi, lakini baada ya kufa Yesu huyu anakuwa hakimu wako. Kwa hiyo lazima tutumie nafasi ya uwakili kuliko ya uhakimu. Nafasi ya uwakili tunapata msamaha, tunapata ondoleo la dhambi na tunapata neema nyingi, lakini nafasi ya hukumu ni nafasi ngumu sana ambayo mimi na wewe hatuiwezi. Kwa hiyo Yesu anaona kwamba hawa watu nafasi yangu ya kuwasaidia ni katika uwakili, na maana ukiwa unaishi hapa duniani. Kwa hiyo usisubiri ukafa ndio utapata neema ya kutubu. Kwa hiyo kutubu ni neema. Unaona kwamba hii neema ni ya muhimu sana, mpaka Yesu ameiwekea masharti kwamba mtu akisali misa mara 9 mfululizo basi anapata neema hii ambayo ni neema takatifu, ni neema bora. Kwa hiyo ninakushauri usikose neema hii, nenda kwa Yesu atakusaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.